Sasa baadaye wamemweka pale. Sasa baadaye nyumba yenyewe ukilala hivi unamuona yule. Basi alipokuja akatoa maelezo yake, tukasikia. Basi nikasema basi tufanye. Tulipofanya hatukuelewa kama tumefanya, labda inawezekana Mungu ameliona kama tumefanya la maana, wala tukuelewa. Juzi wakati yeye anatoka sasa, tumeshamchukua, tumeshampeleka kanisani, tumeshamfanyia nyumba pale kanisani ya udongo, tumeshamweka pale. Halafu juzi yeye anaenda mitaani akatusema vibaya kanisani, akaitwa na Roho Mtakatifu kwamba ongea yale uliyoongea mitaani juu ya watumishi wangu, kwa sababu nilikutoa pale nikakuweka hapa, wakakutendea hivi, upendo waliokuwa nao. Sasa leo umeongea, hebu thibitisha. Ametegwa kabisa madhabahuni kwamba sema yale uliyosema kule. Yule mama anataka kuepesha, sema uliyosema kule. Ikabidi awe muwazi, akasema jamani, kwanza naomba msamaha, nataka kwenda mbinguni, mimi nimesema hivi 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 hivi. Akamwambia Roho Mtakatifu kwamba sasa je, nilivyo watuma watumishi wangu hawa wakutoe kule nikakuleta hapa, hivi sasa hivi ungekuwa wapi? Yule mama akawa analia tu. Basi Roho Mtakatifu akachukua jamvi akatandika hivi, yule mama kaanguka magoti pale pamoja na mtoto wake, kwa sababu kuna mengine alikuwa amemkatalia mikesha usiku, amemkatalia kwamba usiende kukesha, kwa sababu wengine wananena kwa lugha, wewe unaomba kwa akili, usiende, mko tofauti. Kwa hiyo nisimalize ili unijibu pale kwamba tufanye nini ili tupate.
Nimekuelewa.
Inaonyesha asili ya mwanadamu na tamaa zake mbaya.
Ndio.
Tamaa ya mwili hubakia ndani ya Wakristo baada ya kuokoka kwao na ni adui yao wa kufisha.
Kufisha, ndio.
Kuna Warumi 8:6 hadi 8 na 13, kuna Galatia 5:17 na 21.
Ndio. 21. Endelea.
Wale wafanyayo mambo ya mwili hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu.
Ndio.
Galatia 5:21.
Ndio.
Hivyo basi, tamaa hii ya mwili ni lazima ipingwe na kuuawa katika vita vinavyoendelea ambavyo mwamini anavipiga kwa njia ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Rumi 8:4 hadi 14. Tazama Galatia 5:17.
Ndio.
Matendo ya mwili Galatia 5:19 hadi 21 ni pamoja na
Achia tu hapo. Kwamba tamaa au tabia hizi ambazo unazisema, mtu anapookoka zinabakia ndani yake. Na hapo ndipo watu wanapopata changamoto. Sisi tulitegemea kwa hali ya kiroho, kama mtu amezaliwa amekuwa kiumbe kipya, basi awe kiumbe kipya. Yaani usisikie unatamani, usisikie hamu ya kumsema mwenzako, usisikie kumchukia mwenzako. Unanielewa sawa sawa? Lakini Biblia inasema kwamba vitu vyote hivi vinabaki ndani ya mtu. Ndio maana kuna vita kati ya mwili na nini? Na roho. Kwa hiyo hiyo ni vita ambayo mtu mwenye roho mbaya, mtu mwenye tamaa ya mwili anatakiwa kushinda. Nakwambia hivi, ni lazima mtu ashinde. Na kuna neno moja gumu kwenye Biblia ambalo huwa anasema kwamba kwenye Yohana ngapi, sitaki kusema sana kwa sababu aliko kwenye somo langu. Ile inaonyesha kwamba kila lisilo haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya nini? Ya mauti. Yaani kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya nini? Ya mauti. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa vizuri? Kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya nini? Ya mauti. Lakini anasema kila lisilo haki ni nini? Ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Sasa turudi kwenye mwili kwamba kama kuna mzinzi ni kwa sababu ameokoka, lakini mwili uko juu ya roho yake. Yaani ni vita. Kwa mwili umeishinda roho. Kama kuna mtu mwenye chuki anajitahidi kuondoa chuki inashindikana, ni kwa sababu mwili wake uko juu ya roho yake. Na Paulo anasema basi, anasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Kwa hiyo kikubwa Ni kuenenda kwa Roho na ni kutambua kwamba haya matendo ni dhambi na watendao haya wanakwenda wapi? Motoni. Kwa hiyo mtu wa mwilini ambaye anaongozwa na mwili yuko kwenye hizo orodha za mambo yote tuliyosema hapo, kwamba mtu ni mchoyo, ameokoka akiwa ni nani? Anaendelea kuwa mchoyo mpaka kanisani. Yaani kuna miji ambayo unaweza ukaenda hata mara 20, miaka 5, mtu ni rafiki yako, hujala kwake, hamna kula. Yaani yuko hivyo ndio maisha yake. Yaani ukifika tu pale kama wanapika wanakuwa kama yani nyumba inavuja. Ndiyo, karibu. Hawakupi ushirikiano. Zipo hao. Nilisema sehemu moja nikamwambia, unapokuwa katika maombi unataka kumwomba Mungu, hebu andika tabia zako. Mwambie Mungu, tabia sizipendi. Mimi nakuaje, nitaishije hivi? Mimi natisha kwenye jamii, natisha kwenye kanisa la Mungu. Mbona mimi ni kituko? Usione tu kama watu wanakuonea. Maana kuna mtu akikusema huangalie wanayosema ni ya kweli au ni ya uongo. Kama ni ya kweli, jiulize yanakuhusu au hayakuhusu, wanakusingizia. Sasa kama ni ya kweli unachukia nini? Yapeleke mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba Yesu anajishughulisha, anajihusisha na fadhaa zetu. Unanielewa sawa sawa? Kwa kama matendo haya yanakusumbua, yapeleke kwa Yesu. Nikumwambia Yesu tu akusaidie. Vinginevyo ndugu yangu hamna kwenda mbinguni. Wachoyo wanaenda mbinguni? Wenye chuki. Nilisema wapi kwamba Wakristo tunauana bila kujijua. Unamchukia mtu bila sababu na umemweka kwenye moyo, umemchukia kabisa. Ukimwona moyo unafanya sha, ukichunguza wapi mlikwazana, hamna. Sasa ndugu yangu, siku akifa sasa tunaona unafanya afadhali ametoa kiwingu. Ametoa kiwingu, si ndio? Wewe ni muuaji. Na Biblia inasema katika Yakobo kwamba mwafanya vita na kuuana. Vita inatoka wapi? Ni humo humo katika tamaa zenu. Kwa hiyo ndani ya mioyo yetu kuna tamaa na kuna vita. Hivi vyote ni vitu vya kufisha kama Shemaya alivyosoma pale kwenye notice yetu. Muda wetu haukutosha, lakini kama tungeingia kwenye matendo ya mwili na matunda ya Roho, kuna vitu ambavyo ungeshangaa, lakini muda haukutosha. Ila yule ambaye amepata hii asome sana eneo hili. Kuna vitu ambavyo watu kuulizwa chuki ni nini? Kuna tafsiri ya chuki ni kumchukia. Unajua kuna majirani wanachukiana. Vitu hivi vimeandikwa vinawahusu Wakristo, vinatuhusu sisi. Hata kama una umri gani na cheo gani, lakini ndani yako kuna nini? Ni tabia ambayo Mkristo anatakiwa kuifisha ife, maana ni adui wa wokovu, ni adui wa kiroho, ni adui wa kukua kiroho. Huwezi kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kumbe nielewa bila shaka. Usishangae kuona mtu anakununia bila sababu. Unajua mbona ananunia? Matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya yameorodheshwa pale. Alafu na tunda la Roho: upendo, amani, uvumilivu. Yaani mtu mwenye huona kufanya mambo kama haya, lakini kama na tunda la Roho inaitwa uvumilivu, si ndio? Unavumilia, unajua pengine wewe utagundua atabadilika. Sema amina. Unavumilia. Lakini kwa kweli wako Wakristo wa jinsi hiyo wa kimwili kabisa. Wakati niko Dar es Salaam wakati fulani, ngoja nimalizie hapo, niliogopa kitu kimoja ambacho nabii mmoja pale Boko aliniambia. Akasema jihadhari sana na mtu fulani. Halafu wakati ananiambia hivyo, yeye hamjui. Yeye ndio mambo ya kiroho. Unanielewa mambo ya kiroho? Brighton, mambo ya kiroho mtu hamjui. Ila akaniambia mtu fulani, jihadhari sana na yeye. Yaani akipata hata balance anakutoa. Umenielewa sawa sawa? Lakini mlokole mwenzangu, ila ndani yake amejaa hila. Unajua kuna mtu alitaka kununua karama ya Petro. Simoni, jamaa mmoja anaitwa Simoni. Alimwambia Petro, hiyo karama inanifaa mimi. Ya kuweka mikono juu ya watu wanapokea Roho Mtakatifu. Hiyo inanifaa mimi. Unajua yule aliyeokoka akiwa mchawi, yupo kanisani na bado ni mchawi wa kuua Wakristo, anataka kununua karama za watu.
Ili aonekane mkubwa. Na hiyo ndio tabia ya wachawi. Petro akamwambia, wewe una matatizo, ununue karama. Akamwambia, pesa yako na ipotelee mbali pamoja na wewe. Tena akamwambia jambo gumu, tubu, pengine Mungu akakusamehe. Hivi mpaka mtumishi wa Mungu anasema pengine ukafanyaje? Ukasamehe. Pengine amemwona yuko katika hali gani? Pengine ukasamehe. Si unajua mtu akitubu anasamehewa. Anaambiwa pengine, maana sio jambo la kawaida kuwaza kununua karama. Karama ni kama atakavyo Roho Mtakatifu, sio kununua. Unanielewa sawa sawa? Haleluya. Mimi ukinipa kinanda mpaka leo, unajua umeniingiza majaribuni mpaka mwaka huu. Ukinipa kinanda nipige, umeniingiza kwenye jaribu zito. Unanielewa sawa sawa? Sasa kama mpiga kinanda anaweza akasema hii huduma hiyo jamaa anafundisha vizuri, ningekuwa kama yeye, mimi natamani kupiga kinanda. Kwa hiyo huduma yako na huduma yangu vinampa Mungu utukufu. Sema amina. Sio uje ununue huduma yangu. Kwa hiyo watu wa mwilini hao wanawaza mpaka kununua karama. Mungu wa mbinguni akubariki sana.